Asante sana. Kwa majina ni ERICK NYOTI, ni mfadhili wa hii kikombe Nyoti Youth Tournament ambayo kick off inaanza on 4th, na nimeanza kwa sababu huu si mwanzo. Mimi ni kijana katika leadership ya Mheshimiwa Lusaka, na hasa wakati alituandika sisi kazi kama vijana, ni wakati wangu ulio mzuri kuja nyumbani, kurudisha mkono nyumbani kama vijana, kama kijana, nishike vijana wenzangu mkono, watu ambao tulitoka chini nao, ya kwamba bado niko tu nao. Lengo ya hii tournament kila mara ni moja, tukiwa vijana wakiwa na kitu cha kufanya, tutawasaidia kuepukana na mimba za mapema. Najua kama kijana hana kitu ya kufanya, unapata watoto wa shule, vijana wanaingiza kwa mambo ya ngono na watoto wanaweza kupata mimba za mapema. Cha pili, hii tournament itasaidia vijana wasijiingize kwa ulevi. Unajua kama watakuwa na kitu ya kufanya kila wakati wanakuja kwa uwanja, unaona saidi mambo ya ulevi itapunguka. Cha tatu, vijana kama hawana kitu cha kufanya wanaweza kuanza kuiba vitu za watu. So nimefanya hivi kwa sababu nataka kila wakati vijana wakuwe na kitu cha kufanya ili wasiingize kwa mambo ya wizi. Cha mwisho, hii ni talent nurturing. Hawa vijana wetu wako na talenta ambayo watu wengine wengi hawajaziona. Mimi nimeanzisha hapa kwa sababu nimeongea na macoaches wa matimu mbalimbali ambao watakuja kufanya scouting wakati michezo inaendelea. Hawa vijana tunataka tunurture hizo talent zao ambazo zitaendelea hapa. Walio wazuri wachukuliwe, wakienda kuchezea timu zingine tutakuwa tumewapatia ajira. Na kijana akipatia ajira familia yake na vijana wengine, tutakuwa tuna improve economy ya vijana wa Bumula. Hasa si mchezo wa football peke yake. Tutaenda kuwa na mpira wa akina mama pia, netball. Hata wakati wa finali timu za pale pale pia zitakuwa, tutakuwa na mashindano ya baiskeli, tutakuwa tena mashindano ya kukula. So sisi tunawaomba tu wakati tukuje pamoja. Hii si siasa. Mimi nafanya hivi kwa sababu mimi ni kijana na mimi sijasema kwa sababu nataka siasa. Kwa sasa timu ambazo zimeonyesha kucompete kwa hii tournament ni timu 18. Tukisimama hivi ni hawa team managers wa timu 18 ambao wamethibitisha kwamba wako tayari kucheza Nyoti tournament. Na mimi nimesema hii timu ambazo zitacheza tufike finals. Tumesema timu ya kwanza tutaipatia 10,000, tutaipatia jezi, tutaipatia mpira, tena tutaipatia kikombe. Timu ya pili tutaipatia 8,000, tutaipatia jezi, tutaipatia kikombe, tutaipatia mpira. Na timu ya tatu tutaipatia pia shilingi 5,000, tutaipatia mpira na kikombe. So na timu zote ambazo zitashiriki kwa hii tournament, kila timu itaenda na mpira na zawadi zingine ambazo zitakuja tukiendelea kucheza. Hii tournament watu wa Bumula waelewe ya kwamba si kisiasa. Waelewe ya kwamba mimi ni kijana na ninafanya kwa sababu hawa vijana ndio walituweka sisi kwa nafasi ambayo tuko ndani sahihi. So ni kurudisha tu mkono na tuhakikisha kwamba hii tournament inaleta hawa vijana wote kwa pamoja. Na tunasema vijana wakiwa na kitu cha kufanya, itafanya wasiingize kwa uovu wowote ambao wanaweza jiingiza kama hawana kitu cha kufanya.
Yule ni George Waswa kutoka hapa Bumula ambaye ni coach wa Bumula United. Sisi kama wana youth wa Bumula location versus Mabusi location in the entire Bumula ward, tunasema ni asante kwa Mheshimiwa ERICK NYOTI akiwa ni kijana mwenzetu, ametupangia mambo mazuri na kwa utaratibu wake ni ile ameweka mipango kabambe ya kuanza kikombe chake cha Nyoti Youth Cup Tournament, na nia yake kubwa ni to eradicate idleness na ku make sure that vijana wameungana pamoja, vijana wamekuja pamoja. Vile vile unajua sports inaunganisha.
Naitwa Lewis Juma, mimi ni mkazi wa Bumula. Jambo la kwanza nitamshukuru mheshimiwa kwa kuleta hii tournament. Si rahisi, wengine wamekuja na kututanganya tu na kwenda, lakini mheshimiwa ameweka mikakati kabambe. Sisi kama vijana tunamshukuru, akaweze kuenenda hivyo sambamba kila pahali ambapo anatembea, ili vijana waweze kuepukana na maneno mabaya.
Tena nitamshukuru mheshimiwa. Mheshimiwa ametuwezesha tumefika siku ya leo, si rahisi. Na mshukuru akaweza kuendelea hivyo, ashike kila kijana.